CCM oye! Ndugu zangu, lazima mjue uongozi unaamuliwa na mambo matatu. Jambo la kwanza linaloamua uongozi ni Mwenyezi Mungu. Jambo la pili linaloamua uongozi ni wakati. Jambo la tatu ni mahitaji ya watu. Mwenyezi Mungu imempendeza sasa awe Festo. Kwa nini Festo? Kwa sababu ya wakati tulio. Kwa nini Festo? Kwa sababu ya mahitaji ya wananchi. Kata hii iliyopo mjini kwa mujibu wa sensa za mwaka 2022 ina watu wasiopungua 35,000. Kata hii inabeba taswira ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kata hii inahitaji mtu mwenye nguvu, mtu mbunifu, mtu mfuatiliaji na mkali kidogo. Kata hii CCM oye! Kata hii kutokana na wingi wa watu wake, nimewaambia ina watu 35,000. Hao ni wakazi, bado wanaokuja kufanya shughuli kwenye kata hii. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta wakati wa mchana kata hii inakuwa na watu mpaka 70,000. Kata hii ni kata ambayo changamoto zake zinapatikana kila uchao. Wengi mtakubaliana na mimi, tuna changamoto mtandao wa barabara. Mtandao wa barabara kata ya Nsalala ni kilomita 16.7. Tuna barabara inaanzia kwa Njebere mpaka Ndola. Ni barabara ambayo watu wanaipigia kelele sana.
Asante kwa hilo.
Tuna barabara inaingilia Tugimbe pale, inaunganishia pale. Ukipita pale katikati kuna madimbwidimbwi na nini. Yes, subirini. Kuna barabara inakwenda eneo la maziko. Kuna barabara inakwenda kiwanja cha mpira cha Tanganyika Packers. Nazijua zote. Zote nazijua. Kuna barabara inachomokea soko la mbao pale. Kuna barabara inapita Kabale. Mimi si nimecheza kote hapa, napajua. Sisi oye. Katika mambo yataninyima usingizi ni barabara zetu. Narudia tena, katika mambo yataninyima usingizi ni barabara zetu.